Hii ni AYO TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba. Katika kuelekea wiki ya mazingira duniani, wadau mbalimbali wamejitokeza kufanya usafi kwenye makaburi ya Kola mkoani Morogoro, ambapo inatajwa kwamba sehemu hiyo imekuwa ya watu kufanya vitendo vya kiuhalifu ikiwemo wizi, ubakaji na ngono kutokana na uwepo wa vichaka. Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na taasisi ya JAI wamefanya usafi ikiwa kama ibada ya kuwakumbuka marehemu waliozikwa eneo hilo. Akizungumza na kituo hiki, katibu wa BAKWATA Morogoro Mjini Pondo Amani amesema kuwa usafi huo ni endelevu ili kuwakumbuka marehemu kama vitabu vitakatifu vya dini hiyo vinavyoelezea, huku mratibu wa taasisi ya JAI Taifa Athumani Saidi akisema kwamba lengo la usafi huo pia ni kuondoa malalamiko ya wakazi jirani kutokana na kuripotiwa kwa vitendo vya kiuhalifu ambavyo vimekuwa vikifanyika katika maeneo hayo ikiwemo wizi, ubakaji na ngono kutokana na vichaka vilivyopo.
Naitwa Amiri Juma Nondo, ni mkazi wa Morogoro. Leo tupo hapa makaburini Kola tukishirikiana na Waislamu kupitia taasisi ya JAI ambao wamejiunga kwa pamoja kwa madhumuni mbalimbali, lakini leo wameona ni vizuri kuja kufanya usafi kwenye makaburi haya ya Kola. Hii ni pamoja na maamuzi yao ya kuona kwamba ni vizuri kuweka maeneo haya katika hali ya usafi, lakini pia inaendana pamoja na wiki ya mazingira duniani ambayo inakaribia kuanza. Sasa nachukua fursa hii kuwaomba wakazi wa Morogoro tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kuweka mji wetu katika hali ya usafi, kutunza mazingira yetu. Lakini nawapongeza sana Waislamu hasa kupitia taasisi ya JAI kwa maamuzi mazuri ya kufanya usafi katika maeneo haya ya makaburi ambayo kwa wakati mwingine huwa yanasahaulika na kubaki katika hali ambayo sio nzuri. Na nafikiria jambo hili ni vizuri likawa endelevu, na nimesikia pia wanasema watakuwa wanaendelea kukumbushana, ikiwezekana kila Jumapili basi watu waweze kujitokeza kufanya usafi. Lakini mimi nashauri pia kwa wale ambao pengine hawawezi kupata nafasi ya kuja kufanya usafi, kama wanaweza kutoa sadaka zao kuzipeleka katika hii taasisi ya JAI, ili taasisi ya JAI itafute vijana ambao wana moyo wa kufanya kazi na kuwalipa kidogo, ili waweze kuja kuendelea kufanya usafi katika mazingira haya makaburi na kuyafanya makaburi haya yaendelee kuwa safi.
Mimi naitwa Pondo Amani, ni katibu wa BAKWATA wilaya ya Morogoro mjini. Tumetangaza kuhamasisha zoezi hili kwa sababu ya kwanza ni mafunzo kwa Waislamu kwamba sehemu ya makaburi unatakiwa kuwe safi na watu wawe wanaendelea kusafisha bila kusubiri siku maalum. Na makaburi sasa hivi, makaburini kwa sasa kumekuwa ndio maeneo ya maficho ya wezi, majambazi mpaka wazinifu wanatumia maeneo ya makaburi kama sehemu zao za kufanya maasi yao. Kwa hiyo kwa kuanzia leo hii ambayo zoezi hili linafanyika, na sisi tumesema kwamba zoezi hili litakuwa endelevu mpaka hapo msitu huu wote utakapokuwa umekamilika na kuwa msafi, na tutaendelea kufanya shughuli zote za kiusafi mpaka hapo baada tutakapojiridhisha sisi wenyewe, ili makaburini kusiwe sehemu ya maficho wala kufanya mambo ya kizinifu kama yanavyofanyika sasa.
Kwa jina ninaitwa Othman Saidi Masanga, ni mratibu mkuu wa jumuiya ya Jamiatul Akhlaqul Islamia. Ni jumuiya ya Kiislam inajishughulisha na masuala ya kijamii, ambapo leo hii tuko katika mkoa wa Morogoro katika makaburi ya Kola, tukifanya usafi katika makaburi haya. Kama unavyoona, makaburi haya ni ya muda mrefu, wamezikwa watu miaka mingi, na upande wa pili huku ni makaburi mapya ambayo ndio tunaendelea kuzikana, lakini haya ambayo yana muda mrefu umekuwa ni msitu mkubwa, ni pori kubwa kiasi kwamba mambo mengi ya kifedhuli, mambo mengi ambayo sio ya kiutu yanafanyika katika msitu huu, hali ya kuwa ndugu zetu, wazazi wetu, marafiki zetu, wapendwa wetu wamelala hapa, na sisi haya ndio makazi yetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu tumewajibika na tumewajibishwa kuja kufanya usafi katika maeneo yote ya makaburi, si Kola tu. Popote ambapo tumechagua kwamba hili ni eneo tutakuja tuzikane hapa, pana wajibu na ulazima wa kufanya usafi.
Kwa hiyo imetupelekea leo tuwe katika makaburi haya ya Kola tukifanya usafi, tukipunguza vichaka hivi, miti mikubwa imeota hapa na tunapalilia maeneo mengine tunafyeka. Alhamdulillah, tupo hapa kwa ajili ya kufanya usafi ambapo ni mafundisho ya dini yetu.